Watu 3,332 wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona hapa Marekani katika muda wa saa 24 kulingana na hesabu ya chuo kikuu cha Johns Hopkins. Hesabu hiyo ya vifo ni mojawapo ya juu zaidi nchini Marekani tangu maambukizi ya virusi vya korona yaliporipotiwa Marekani. Idadi ya vifo nchini Marekani imefikia watu 49,963, watu 869,000 wakiwa wameambukizwa. Wakati huo huo, baraza la Congress limepitisha bajeti ya dola bilioni 500 kukabiliana na athari zinazosababishwa na janga la korona Marekani.
On this vote, the yeas are 388, the nays are 5, with 1 present.
Pesa hizo zitatumika kuwalipa wafanyakazi katika baadhi ya kampuni na kusaidia hospitali kukabiliana na virusi hivyo.
The bill is passed. Two-thirds being in the affirmative, the rules are suspended, the Senate amendment is agreed to, and without objection, the motion to reconsider is laid on the table.
Mswada huo umepitishwa baada ya utawala wa Rais Donald Trump kuomba pesa zaidi kiasi cha dola bilioni 250 kusaidia baadhi ya kampuni kuwalipa wafanyakazi na kugharamia mahitaji
For what purpose does the gentleman from Florida seek recognition?
Madam Speaker, I ask for unanimous consent that I be removed as a co-sponsor from H.R.
mengine. Mswada huo pia unajumlisha dola bilioni 100 ambazo Wademokrat wanataka zitumike katika
64.
Without objection.
hospitali kugharamia matibabu ya wagonjwa na kupima watu kote nchini
For what purpose does the gentleman from Alabama seek recognition?
Madam Speaker, I ask unanimous consent to have my name removed from H.R.
kujua walioambukizwa virusi hivyo.
64.